Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, mnakaribisha taarifa ya habari ambayo itazungumzia habari ya michezo, ukimfahamu kwamba timu la Moba Sport limeanguka dhidi ya timu ya Tanganyika kwa goli 2-0, huku goli ya kwanza ikipigwa mnamo dakika 10 ya mchezo. Akisha tu goli hiyo, refa msaidizi akiwa mwenye kuinua kitambaa kia kosa, rifari ameamuru mpira kuchezwa, wakati wachezaji wa Moba Sport wamekuwa wakidai kupigwa filimbi kwa sababu kumeonekana kuwa na kosa. Na badala tu ya hiyo ni hapo mpira utaweza kutupwa na mchezaji mmoja wa timu la Tanganyika kwa faida yao. Ni hapo tayari goli hiyo imeenda kuingizwa. Ni hapo vurugu imeanza, kisha golikipa wa Moba Sport Juma kumfuata rifari na kumpiga. Ni hapo fujo imezuka, kisha refa kutaka kumpa kadi nyekundu golikipa wa Moba Sport, huku timu la Moba Sport na watazamaji wa mpira wakidai kwamba refa amepewa rushwa. Na kisha dakika 20 usalama umerejeshwa na askari polisi na pia viongozi wa msimu huu, yani wa F-Tango. Viongozi wameamuru mpira kuweza kurudiliwa na goli hiyo kukubaliwa na golikipa kupewa kadi ya njano kwa kosa la kumpiga referee. Kipindi hicho cha vurugu imekuwa ni mapumziko kati ya timu zote hizi mbili, zimerudilia uwanjani kwa kucheza dakika 15 ya mwisho. Kwenye dakika hizo timu la Moba Sport limepata kichapo tena cha goli moja na kwa jumla ikawa goli 2-0, na goli hiyo imeingizwa mnamo dakika 55 ya mchezo. Imekuwa mwisho wa mechi kwenye uwanja wa Sendwe hapa Kalemie. Kisha tu mechi hiyo Star Extension imeoji watazamaji wa mpira wameweza kusema nini? Mechi namna gani ya Moba Sport na Tanganyika?
Match ya leo haina bien, match ya leo haina bien.
Haina bien namna gani?
Bantulilia arbitre ni mubaya.
Kweli journaliste, mimi niko mtu wa Moba Sport, jina yangu naitwa Sefu Ramazani Express. Match ya leo arbitrage ilianza mubaya. Leo unafokea équipe moya, équipe moya anaacha. Maana inaonekana vile ni nini avantage ilikuwa kutanganyika. Mais tunaomba tu Mungu kisi match inapita salama na inamaliza salama. Tunaaminia Matanganyika inatuina 2-0. Mais uyue bakosoe mambo ya arbitrage haina bien. Ayue kisi gani ya kuarbitrer équipe mgeni ikifika kwabo. Ndio hadisi yale bado journaliste.
Kwake mkufunzi wa timu hili Aimable amesema mechi kupita tofauti na alivyotegemea, kwa kuwa mechi haikuwa ya uwazi, ilikuwa ya ubandia kwa, lakini amesema hawezi kuchoka kutumika kwa kuwa msimu ungali unaendelea.
2-0 ni kawaida ya mpira, lakini mashabiki na wengine wote waliona ni juu ya nini ile 2-0 inafika. Kufuatana na arbitrage mbaya, ndio maana mimi nafika kupoteza match.
Una assurer nini à la prochaine?
À la prochaine vraiment kama arbitrage iko.
Tutamikumbusha kusema mechi hiyo imekuwa ya ufungulifu wa michuano ya jimbo ya Tanganyika, na kutena timu hili la Moba Sport likipangwa kucheza mechi siku za usoni na Muki ya Kabimba. Na washukuru wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Social Media Pro, na kwake pia fundi mitambo Chief Executive Officer Tanas Mukea, na kwake coordinator manager Christian Bergen. Na kwa kumaliza, support viongozi wa timu hili la Moba Sport ambayo wanapatikana Marekani, ukianza na President Kasangala Gaston Mubaya na makamu wake Maya Kalumbi, na anayehusika na mradi ye Nsinka Musosa, na kwake Mulinda Azina Kiluba Gaston, na mshauri Deo Kanda, katibu mkuu Manopi Kisimba na makamo wake Kamona wa Kamona. Na shukuru kwa hawa kwa moyo wao mwema. Na ripoti toka nchini DRC, jimboni Tanganyika, kwa niaba ya Star Extension Media Pro, mimi ni Darius Kaputa.